Ni kuwa na fursa ya kuvikutanisha vyama vinavyotoka katika nchi 38 za Afrika. Unajua, Chama cha Mapinduzi, moja ya imani zake ni kwamba binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Kwa hiyo kila fursa inapopatikana ya kuwaweka pamoja wa Afrika, CCM inaisimamia. Na kwa hiyo kutokana na ushirikiano wetu na Chama cha Komunisti cha China tumeweza kushirikiana kuandaa mkutano huu, na ni kwa mara ya kwanza mkutano kama huu kufanyika Afrika. Mikutano hii imekuwa ikifanyika China. China wametoka nje ya China kule kwenda nje, na kwa mara ya kwanza Afrika ndio inakuwa bara la kwanza kuwa mwenyeji wa mkutano huu, na Tanzania chini ya CCM ndio inakuwa nchi ya kwanza kuandaa mkutano huu. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana ya kutukutanisha kuzungumza yale yale, mijadala ni ile ile tu, namna gani nchi zetu zinaweza kujikomboa hasa kiuchumi, namna gani nchi zetu zinaweza zikaunganisha nguvu za pamoja ili kuepukana na uduni na utegemezi wa uchumi wa nchi za Afrika.
Mkutano huu ni mzuri sana kwa kweli. Uhusiano wetu na wenzetu wa Afrika yote na uhusiano wetu na Wachina leo umewekwa sementi katika msingi huu wa mkutano huu. Kwa kweli mkutano huu utatupa tija nyingi sana kubwa, itatupa maendeleo makubwa, hasa ukizingatia jana tulifungua chuo kikubwa ambacho kitatumiwa na nchi tano za Afrika ya Kusini na Kati pamoja na sisi ambao walipigania uhuru wa Afrika. Kwa hivyo mkutano huu kwa kweli utaleta tija kubwa sana katika Afrika na
We owe our emancipation to the great people of Tanzania who stood by us during those very, very dark days of our struggle, and they still stand with us today. So I'm really proud to be here, and we want to assure the Tanzanian people that we are with them and we appreciate their support of us before, during, and even after independence.